Neno kubwa ulilolitamka hilo neno la talaka, hata malaika wa Mwenyezi Mungu wanatikisika. Tena mwezi huu wa Ramadhani. Astaghfirullah, piga astaghfirullah mke wangu.
Nataka talaka yangu. Makubaliano kila siku, yani utu uzima wako naona sisi unakuendea vibaya. Yani mimi sielewi. Unajua sielewi, unanichanganya. Unataka mambo unayofanya wewe nije nidhalilike mimi. Haya si madhaliliko. Leo naenda pale nakutana na kitoto kidogo, ananinyali mimi hivi. Kweli? Ndio tulivyopangana tunakuja kuishia kwenye madhaliliko hivi, utu uzimani. Basi mambo haya ingekuwa kipindi cha uhusiano wangu. Mimi leo naenda kudhalilika mbele ya mtoto mdogo yule. Mimi nimechoka Baba Mudi, nataka talaka yangu.
Haifai hivyo. Kosa gani ulifanya kubwa? Nilichokifanya mimi ni suna ambayo hata bwana wetu Mtume Muhammad amefanya ikaoa. Hasa lipi? Haya kupitiliza si mambo tena ya mimi na wewe kugombana, eti tufikie tena nipe talaka. Sio vizuri Mama Mudi. We ni mke wangu bi mkubwa, mimi nakupenda sana wewe, uelewi tu, ila hii suna labda ndio inatoa matatizo. Hilo lisikupe hofu Mama Mudi mpaka ufikie hapo.
Light kama ungekuwa unanipenda usingenifanyia haya. Unanisumbua mimi. Na unajua yule hana mtoto hata mmoja. Na watoto mimi hapa wanatakiwa kula, wanatakiwa kufanyaje? Unatusahau kabisa au ndio kipe kinyemi?
Nisikilize mke wangu, haya madogo madogo yasitufanye sisi tugombane bwana, eh? Haina sababu tena ya kufikia mbali mpaka tunalopoka mdai watu watusikie, si wakubwa wazima, eh? Twenzetu ndani tukayamalize, si watu wazima bwana, mambo ya kitotototo yaache. Twende basi na wewe, eh?
Sawa, shikamoo.
Shabani, umeshalipuliza sasa hivi bangi. Hivi utabadilika lini mwanangu wewe eh? Mwezi huu wa Ramadhani umekaa hapo kibiti kiko magotini, ujisikia hata aibu? Leo nimekutana na rafiki yako Ibra, amependeza, amebadilika, amevaa kanzu yake nadhifu, anatoka msikitini, alafu sasa uko nyumbani hapa. Mwanangu, unakosea unavyofanya baba.
Hamna mama, mimi mbona nimeenda msikitini leo.
Wewe msikitini umeenda umemuongopea mwenzako, umesema umekaa mbele kwa maustazi, lakini wewe umetoka umeondoka, unaogopa nyumba ya ibada, unaingia msikitini alafu unatoka. Huu mwezi wa Ramadhani baba, naomba ubadilike babangu, unanitia aibu mimi mama yako. Mtoto gani wewe? Hata mwezi wa haki.
Sasa mama, msikiza Ibra mama. Ibra mkongopea, mimi nimeenda msikitini leo.
Alafu nasikia rafiki yako sasa hivi ni Kibendo. Kibendo yule mtoto wa tupotupo, mtoto yule ameshindikana. Kwa hata kuniharibia nani familia ya mtoto eh?
Ah, mama, Kibendo rafiki yangu tu kama rafiki wengine.
Sasa asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu, na wewe ulimwengu utakufunza.
Mashallah, mashallah. Ndugu zanguni, sisi ndugu zenu tumetokea hapo msikitini, tulikuwa tunageana maneno ya imani. Hali ya yote, kwa naomba nijitambulishe kwa majina, naitwa Rashidi Salum Kinyogoli. Je, ndugu yangu hapo,
Mimi naenda kama Shebidu.
shehe wangu hapo,
Naitwa Kibendo shehe.
za Waislamu nyote?
Ah, kwa imani.
Mashallah, sisi wote ni ndugu na undugu wetu umeunganishwa na kalima tukufu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maana maneno haya, hapana pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Muhammad yeye ni mja pia ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala.
Oh, shehe ngoja kwanza.
Oa dogo Razaki, mbona tuletea mapicha picha malume eh? Yaani hujaona sehemu zote za kuwatembeza mashehe ukaamua walete maskani, au sio?
Ndugu zanguni, sio kwamba nyinyi ndio wakosefu sana mpaka kijana huyu akaamua kutuleta kwenu kwamba hajawaona watu wengine. Sisi tunakumbushana. Leo tunawakumbusha nyinyi. Naweza kawa kesho na kesho kutwa mmekuwa nyinyi mashehe mkatukuta sisi ndo walevi, mkatukumbusha sisi. Maana sisi binadamu ni watu wa kukosea. Allah ni mkubwa na ukubwa wake umejionyesha. Kaumba ardhi saba na mbingu saba, baina yake hamna nguzo kusema kuna kitu kinashikilia. Huo ndio ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Kaumba viumbe vikubwa, kaumba viumbe vidogo, sisimizi, kaumba nyangumi. Hajapata tabu kwenye kuumba kusema nyangumi katumia nguvu kubwa, sisimizi katumia nguvu ndogo. Hapana, wote kasema kuwa na imekuwa. Ndugu zanguni, Allah huyu ametuumba sisi, ametuumba kwa ajili ya maksadi. Kuna makusudio ya kutuumba sisi Mwenyezi Mungu. Maana mwenyewe anasema wama haraktu jinna wal insana illa liyabudun, sikupata kuumba wanadamu na majini ili waniabudu. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kama hivyo kashasema ametuumba sisi majini kwa ajili ya kumwabudu. Nyinyi ndugu zangu mko hapa mwezi wa Ramadhani huu, tulitakiwa tuwe msikitini muda huu, tunafanya zikri, tunafanya istighfar, tunamwomba msamaha Mwenyezi Mungu madhambi yake, maana adhabu alizotuandalia Allah tabaraka wa taala ni kubwa sana, tuwezi sisi kuzihimili. Ana moto Mwenyezi Mungu katuumbia sisi, na vile vile Mwenyezi Mungu katuumbia pepo kwa ajili yetu sisi. Tukifanya mambo mema tutaipata pepo. Ndugu zanguni, kwenye pepo kuna wanawake wazuri, sio kama wanawake wa duniani akizaa tu vitu vinalala. Hapana, peponi kule mwanamke kila unapomwingilia anarudi upya. Wana maziwa amesimama kwa maisha ya duniani, unaweza ukaweka kitu na kikakaa hata kama nguo kama henga, hayalali. Akitembea mtikisiko wake mara 70 unavyotikisika. Sasa ndugu zangu, tunafeli wapi? Kuna bia peponi, pombe tena pombe za huko mito inapita, miti wa maziwa. Yote hiyo Mwenyezi Mungu katuwekea sisi ndugu zanguni. Kwa ni kwaombeni tupate muda wenu hata kidogo, twende msikitini tukasikilize maneno ya imani, faida kubwa itapatikana izani inshallah. Kwa hiyo niko naombeni tupate muda hata dakika 5 tungeelekea msikitini inshallah, kwa ajili ya Allah. Allah atatulipa.
Oa sasa stazi, wewe mwenyewe unaona mazingira tuliokuwepo, au sio bwana? Tunawezaje kufika msikitini hali ya kwamba kama hivi mimi nipo na kipenzi kama hichi hapa, afu si unajua au kamu
Kuhusu mavazi ndugu zangu, msikitini kanzu zipo za kutosha, na vile vile hapa kwenyewe nilikuwa natembea nao mmoja ya kuhakikishia kabisa kama zipo. Hiyo hapo shehe wangu.
baridi washabidu hamna hamna hamna, au sio bwana mwanangu?
Niambie mwanangu.
Kama vipi wewe tuingie tusonge nayo tukibalia, yani kile si unajua kisizo,
Au sio? Chewa.
au sio?
Chewa mwanangu.
Kinyamsisi.
Sema kwa vipi, hebu itinge tuone utatoka chikopa au vipi?
Shehe mwenzenu yuko wapi? Mbona tumuone sasa?
Alikuwaga
Hapana, mimi hakuniaga mbona.
au katukimbia?
Anawakimbiaje wakati shehe mwenzenu?
Yule naye tulimkuta maskani tu kama nyinyi hapo, tukaongozana naye.
Oa, nisikilize sasa shehe kichaa. Unajua muda ule mimi nimekusikiliza kinoma. Nikaona kama shehe maneno akana yananiingia ni kichangu.
Sahihi.
Umeona, lakini dakika ya mwisho ukaja kuharibu shehe, ukanipindishia maelezo. Yaani wewe shehe ulikuwa unang'ang'ania sehemu moja tu, yani unashikilia hapo hapo peponi, sijui kuna watoto wakali makulaini wana chuchu konzi kama hivi, chuchu kama enga, ukeka nguo inakaa. Nikaona ushehe ujue ushehe malaya sana. Ya naturally. Na ulipokuja kuharibu zaidi unasema sijui peponi kule pombe kibao, tena pombe mito ya pombe inapita. Kwa hiyo shehe unachukulia sewa levi au sio?
Hamna, hadi ipo
Marijuana au sio? Bangi zipo kule.
Kikubwa tuswali tu shehe wangu, tuelekee msikitini.
Wewe shehe Firauni. Yaani usikatae wewe Firauni. Alafu wewe mzinzi.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Oa Shebidu.
Oa Kibendu.
Oa tunabadilisha sura yapi?
Sura. Sura ya pili.
Oa chukua kanzu hapo.
Hamna bana, msinifanyie hivyo. Vua kanzu.
Nipe mali.
Bila tatizo mimi natoa, lakini mashehe zangu msipochomwa na watu duniani mtachomwa na
Vua kanzu mdogo wetu.
Usongee hivyo wewe.
Vua kanzu mdogo wetu.
Wallahi tena mimi nawaambia Mwenyezi Mungu atawachoma.
Msichukulie baridi. Oa chapu, chapu.
Oa vua kanzu chapu.
Oa wewe nyewe mnachukulia baridi. Ah, tulia. Wewe boya nilete oa chapu basi.
Mimi nimekubali, ila kanzu yangu ya harusi 50,000 upati bila 50,000.
Kaza.
Wewe kubabako nini wewe kanzu ya harusi kwa plete. Kaa chini.
Hii nimeipenda kabisa, napenda nao.
Oa mbala, Shebidu mbala hilo hapo.
Ha? Wa mtoto mdogo alafu na miliki mbala hii Samsung mdogo wangu. Hii.
Oa.
Wachukulia poa.
Kaa chini.
Shuka chini, usiniangalie, usiniangalie. Sogea kule.
Wewe ndio umemponza huyu. Yaani unaongelea habari ya chuchukonzi. Sikia, ngoja. Wewe tulia, unaongea nini?
Kwa sogea huku, sogea huku, sogea huku, sogea huku. Sogea huku. Sogea huku.
Sikiliza, oa. Oa wewe Shebidu, msikilize.
Osh, osh.
Tunabadilisha hukumu.
Ndio.
Tubadilishe Hukumu.
Hukumu.
Nisikie sasa, umesikia ustazi? Chuchumaa hapo.
Oh, usiniangalie vipi wewe? Wanjua mimi.
Oa, geuka huko.
Oa, geuka huko wewe. Oa.
Principal, nyosha jazi, nyosha jazi.
Oa, usiniangalie, mikono juu. Mikono juu. Chula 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 chula. Oa, mbona kama juu kuruka chula eh.
Oa, juu kuna nyuki.
Tulia wewe, tulia wewe. Wewe, mbona mzidi mwenzio mwendo wewe? Sema juu kuna nyuki.
Juu kuna nyuki.
Juu kuna nyuki.
Juu kuna nyuki.
Sikusikii juu kuna nyuki.
Juu kuna nyuki.
Juu kuna nyuki.
Ah, twende.
Twende ng'ombe ng'ombe. Ng'ombe ng'ombe. Ng'ombe ng'ombe. Ng'ombe ng'ombe. Ukinuka, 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 ukinuka. Wewe sasa nakuona uende wewe. Juu kuna nyuki.
Oa, Shebidu.
Oa, juu kuna nyuki.
Chanazo, chanazo. Nini?
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Karibuni.
Baba yako tumemkuta.
Ndiyo, yupo ndani.
Kwamba utuitie. Salamu alaikum.
Waalaikum salam. Eh? Mbona hivi? Imekuwaje?
Hii kazi ya kijana wako. Tulienda kuwalingania ili wapate kuelekea msikitini. Mwishoni wamekubali kwenda na sisi, Njiani wametuvua kanzu zetu, wakatuambia turuke kichulachula, tuelekee huko msikitini, huku tunaruka kichulachula. Tunageuka nyuma tuwaoni, wakatukimbia.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kazi ya Mudi.
Ndiyo Muhammad.
Mwenyezi Mungu, ama kweli wenzetu wamezaa, sisi tumejisaidia. Haya ni matatizo kweli kweli. Nimemkosea nini Mungu mimi? Mwezi wote huu wa Ramadhani watu wamekuja kukulingania, ndio unauonyesha ufirauni wako hapo hapo.
Mwenzangu huyu kachukuliwa hadi simu yake.
Astaghfirullah, ili mimi siwezi kukubali. Nasema siwezi kukubali kamwe. Ninachotaka kujua kutoka kwenu, huyo Mudi ameelekea wapi? Tumfate sasa hivi.
Sisi hatujui, kutokana na yeye alituongoza mbele turuke kichulachula, wao wakaa nyuma yetu.
Ah, hiyo siwezi kukubali. Twendeni, tutajua huko huko mbele. Twendeni tu.